Wateule watasimama na baadaye watapiga magoti mbele ya Mwashamu Baba Askofu, na Baba Askofu ataweka mikono yake juu yao akifuatiwa na mkuu wa shirika na mapadri wote waliopo hapa. Wakati tukio hili linaendelea, si wengine tukae kimya tukiendelea kuwaombea kimoyomoyo.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ambaye ndio kwanza unajiunga na matangazo yetu haya hewani, ni adhimisho la misa takatifu ya daraja takatifu ya upadri kwa mashemasi wawili wa shirika la Bikira Maria wa Mlima Karmeli kutoka hapa parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, Kihonda Magorofani, Jimbo Katoliki la Morogoro. Na wakati huu sasa ni wakati ambapo wanawekewa mikono, ambapo awali tulimuona Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe akiwawekea mikono na hatimaye akafuata mkuu wa shirika hili la Wakarmeli nchini Tanzania, na baada ya hao basi wanafuata mapadri ambao wamehudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu wakiwawekea mikono, ikiwa ni ishara ya kuwabariki katika urika wao huo mpya ambao muda sio mrefu watakwenda kuingia, yani urika wa upadri. Nikukumbushe tu mashemasi wetu wawili ambao wanapata daraja takatifu ya upadri siku hii ya leo ni Shemasi Peter Leopold Ulaya OCD na Shemasi Michael Christian Mwambogo OCD, ambao siku hii ya leo Mama Kanisa amependa kuwaingiza katika urika huu wa uaskofu. Tuzidi kuwaombea watumishi hawa ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu katika utumishi wao huu mpya wa kikasisi ambao watakwenda kuanza muda sio mrefu, ili katika utumishi wao basi waweze kumuona Mungu akitembea nao, waweze kumuona Mungu akiwabariki katika kila hatua ya maisha yao na kila hatua ya utume wao. Tuendelee kuwaweka katika sala ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu. Tunafahamu kwamba katika zama hizi za utandawazi changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini kwa neema zake na kwa msaada wake Mwenyezi Mungu wataweza kuyashinda yote na atawawezesha kuishi vema utume wao huo kikamilifu, na hatimaye waweze kuwakusanya kondoo wa Mwenyezi Mungu na kuwafikisha kwenye furaha ya uzima wa milele ambako yeye mwenyewe ametuahidia kwamba nilipo mimi nanyi mtakuwepo huko. Tuzidi kuwaweka katika sala zetu na tuzidi kuwaombea katika wito wao huo mpya wa kikasisi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu na afya njema ili waendelee kutekeleza vyema huo ulio wajibu wao, na kwa namna hiyo basi Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kupitia wao iweze kuendelea mbele, na kwa namna hiyo watu walisikie neno la Mungu waweze kuliishi, kuliweka mioyoni mwao, na siku ya mwisho basi waweze kufika kwenye uzima wa milele. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kututia nguvu na shime ya kuendelea kuishi vyema maisha yetu hapa duniani, na kwa namna pekee neema na baraka ambazo anatujalia zitusaidie kufika kwake mbinguni.
Inafuata sala ya kuweka wakfu.
Tuendelee kufuatilia maadhimisho haya. Mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media.